Nchapa gizani, utamu haupimwi mizani, likipanda ruhani, mtu sawe majirani, mara kuji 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 gigi gigi gigi. Hello, hello, our people, good people. Here we are, your favorite girls, Chobis Twins. Tazama Maks Media, usisahau kusubscribe.
Ni Haji Sunday Manara, yamemkuta ya kumkuta, na hivi sasa Haji Sunday Manara atakuwa si msemaji wa klabu ya Young African tena baada ya kufungiwa kwa miaka kadhaa na rais wa TFF kwa makosa kadhaa. Na baada ya hapo unaambiwa aliweza kuongea maneno ya kuuzi sana hadi kumhusisha waziri wa michezo. Na baada ya kuonekana maneno hayo, Haji Sunday Manara aliweza kuwaomba radhi wa Tanzania na pia kumwomba radhi waziri wa michezo. Na hii ndiyo clip ambayo inasambaa katika mitandao ya kijamii ikimuonyesha Haji Sunday Manara akibaki mdomo wazi, akibaki na bumbuazi baada ya mabosi wa Young African kumfukuza na kumtoa kwenye listi ya usemaji kama si msemaji tena wa Young African, kwani ameendelea kutenda kosa dhidi ya kosa. Bwana, endelea kusikiliza mpaka mwisho uweze kufahamu nini ambacho kilimponza Haji Sunday Manara.
Waziri wa serikali ya awamu ya sita chini ya mama yetu hawezi kukubali kuona mwanamichezo au mdau wa michezo anaonewa. Na katika hili tumwombe waziri, hayo ya nyuma yashapita, lakini waziri ameapa kutetea na kuilinda katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naamini kiapo kile kitamsukuma kwenda kutetea sheria na kanuni zinazosimamia michezo kwa kuhakikisha kwamba sio tu adhabu ile, adhabu zote zilizotolewa na kamati ya maadili, as long as kanuni zilikuwa hazijasajiliwa ni batili. Hakuna justification kwenye sheria za nchi, hakuna kupindapinda. Tusiwape mamlaka watu ambao hawana. Ni sheria ya nchi zinapitishwa na bunge, mabibi na mabwana, hazipitishwi na mimi. Na wasitumie mwamvuli serikali isiingilie mambo ya mpira. FIFA hawasemi hivyo kwa kila jambo, na ndio maana kuna watu walipelekwa magerezani wamekula hela ya mpira. Kuna watu walishtakiwa mahakama za kawaida wamekula hela za mpira. Sheria haisemi hivyo, wasitafute kuiconnect na maelekezo ya FIFA watu wetu wakaogopa. Hapana.
Nadhani kulikuwa na kutokuelewa na ilichukuliwa hivyo na baadhi ya vyombo vya habari viliandika na mitandao kwamba waziri amshukia Manara, waziri hivi, lakini na mimi pia kwa bahati mbaya niliingia kichwa kichwa. Unajua ilikuwa ndo wiki ile ile, na hata katika press conference yangu na press conference za wazee huko nyuma na za baadhi ya viongozi wetu wa matawi zilijikosolesha au ziliingia kichwa kichwa kama nilivyoingia mimi, kwamba kwa sababu jambo lilitokea wiki ile ile na wiki ile ile alisema waziri, na kukawa na pressure ya baadhi ya vyombo vya habari, na mimi katika maelezo yangu na mimi nikajikosea, mimi nikaikosea serikali, nikaikosea na waziri mwenyewe, kwamba kuonyesha waziri alitoa maelekezo kwa TFF. Lakini baadaye nikaja nikafuatilia, na baada ya kuzungumza na baadhi ya maafisa wa wizara wakanihakikishia hiyo ni standard ambayo ameiset waziri toka amekuwa waziri wa michezo. Amekuwa anazungumzia sana swala la maadili na nidhamu kwa viongozi na taasisi zenyewe. Nikaona kwamba waziri hakuwa na nia ya yani mazungumzo yake ya siku ile pale kwenye tuzo hayakulenga kujikita kwenye jambo langu, hayakulenga kujikita kwenye jambo langu. Ni standard ambayo ameiset na ni jambo jema alilokuwa analifanya waziri, na kwa kuwa inawezekana baadhi ya watu serikalini, kwa maana baraza, wizara na hata waziri husika mwenyewe, inawezekana labda hawakuelewa tafsiri yangu ya lugha aliyosema. Basi sisi unajua huku kwetu pwani na kwa utashi wa kimaadili, na kama unasema jambo ambalo wenzio hawakuliona liko sahihi, ni kusema samahani. Una neno lingine lolote ya kusema, lazima useme samahani. Kwa hiyo ni swali lako Mauli limekuwa swali muhimu kwa sababu litatoa nafasi na Kusema samahani kama kuna mmoja yeyote ule, iwe serikalini au kwa maana serikali yenyewe, iwe kwa waziri na wizara yenyewe, basi niseme.
Hayo ni maneno ya Haji Sunday Manara baada ya kumkuta alivyofungashiwa vilago na kuambiwa aipishe wizara yake ya usemaji wa habari katika klabu ya Young African na kumwachia aliyemkuta Hassan Bumbuli ambaye ni msemaji wa klabu hiyo ya Young African. Haji Sunday Manara alikuwa ni msemaji wa klabu ya Simba Sport Club kwa miaka kadhaa na kuisema maneno mengi sana Young African. Na baada ya kutua tu Young African akabahatika kupata ushindi na kuchukua ubingwa katika ligi ya NBC 2020 2021, na Young African walivyomkaribisha Haji Sunday Manara kwa bashasha na ndelemo. Haji Sunday Manara kama unavyofahamu ni msemaji ambaye ana maneno mengi sana. Anasema pale ambapo timu yake inashinda basi utamkubali kinomanoma Haji Sunday Manara. Haji Sunday Manara amekuwa ni msemaji wa muda mrefu sana katika mpira wa Tanzania, anaufahamu vema kabisa ligi ya Tanzania na pia ni msemaji ambaye amekaa kwa muda mrefu akitumikia vilabu mbalimbali ikiwemo klabu ya Simba Sport Club ambapo amekaa kwa muda mrefu na kuhamia Young African, na hivi sasa alikuwa kitamba na Young African, na hili lililomkuta la kumkuta ni sasa aliingia sehemu ambayo haimhusu ya kumsema vibaya rais wa TFF Wallace Karia, na hivyo hivyo kumsema au kuomba kutetewa na waziri wa michezo ili aweze kurudi katika hali yake ya kawaida ya kuwa msemaji wa klabu Young African, licha kwamba amekata rufaa kutokukubaliana na tuhuma hizo ambazo zimeweza kumkuta Haji Manara, lakini kwa sasa amefungashiwa vilago na klabu ya Yanga kwa kutokuwa na heshima au kwa kutokuwa na maneno ambayo aliendelea kuongea kwa wizara tofauti tofauti, kama unavyosikia kwamba ameamua kumwomba radhi waziri wa michezo, na haya yote yaliweza kutokea baada tu ya maneno mengi kuweza kujitokeza katika mitandao ya kijamii akiongea maneno makubwa sana ambayo yalionekana kama kweli anatenda kosa la kumkashifu waziri rais wa TFF. Bwana, hii ni Maks Media, kazi kubwa na kusogeza information zote ambazo zina trend katika mitandao ya kijamii, na unachotakiwa kufanya ni kubonyeza maneno mekundu tu chini ya video hii na subscribe, kisha alama ya kengele, na ukifanya hivyo utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupata zile information zote na matukio ambayo yana trend katika mitandao ya kijamii. Huyu ni Haji Sunday Manara akiwa na rais mpya wa Young African ambaye kwa sasa anafanya vizuri sana kuiongoza Young African kwa kutoa mataji kadhaa. Kwa hivi sasa Haji Sunday Manara toka alivyoingia katika klabu ya Young African amebahatika kupata mataji mawili, taji la ligi kuu pamoja na taji la Azam Federation.